Tumekusanyika hapa katika msikiti mtukufu huu kuwakumbuka wanazuoni wawili ambao ni mawalii wawili waliofanya kazi kubwa sana, ikiwa ni Alhabib Saleh bin Ali Jamalullail na kijana chake Alhabib Ahmad Badawi bin Alhabib Saleh bin Alwi bin Abdullah Jamalullail. Leo twawaomba wazee wetu watukufu na maashara alhadhirin wote waliohudhuria, hasa vijana wenzani wangu ambao tuna tabia ya haraka, leo kidogo tuone na utulivu na tuone na makini kidogo, kwa sababu hii hauli ni hauli ya mabwana wakubwa wawili kuliko zile hauli ambazo huzitangulia kuzifanya au tumezitangulia kuzifanya, kwa sababu Alhabib Saleh bin Ali Jamalullail ndio mwanzilishi wa hiki kituo. Inayotakikana haswa na uhakika wa mambo ilikuwa tufanye hizi dhikra yake kumkumbuka Alhabib Saleh kiasi angalau kwa uchache wiki moja nzima, lakini kwa dhurufu tulizonazo za maisha na dunia, basi angalau kipindi hiki cha magharibi na isha, baina al-maghrib wal isha, tukitoeni kwa sababu ya kumkumbuka bwana mkubwa kama huyu. Kwa hivyo vijana wenzani wangu, naomba tuwe na umakini kwa hauli hii ya leo. Yangu mimi ni kuwakumbusha wanafunzi wenzani wangu ya kuwa Alhabib Saleh hakuitwa kufika Alhabib isipokuwa ni kuitolea kwake namna alivyojitolea kusoma. Jina lake si Alhabib, jina lake ni Saleh, lakini kufika kipindi kuwa huwezi kumuita Saleh mpaka utangulize Alhabib si matezo, ni kuwa aliitolea nafsi yake katika kusoma na katika kusomesha na katika kuitumikia dini. Huyu ndo mwenye mkuu. Alhabib Saleh alitoka kwao Ngazija, akamwata wazazi wake baba na mama, akaata nyumbani kwao, akaata marafiki zake, akafunga safari akaya hapa Amu kwa ajili ya kusoma. Na alipokuwa Amu akasoma kwa mashehe tofauti tofauti alikuwa Amu. Miongoni mwao ni Alhabib maarufu Alhabib mwenye maswabu, miongoni mwao ni ami yake Alhabib Abdullah, Alhabib Ali, Alhabib Ali bin Abdullah Jamalullail, na mashehe wengine tofauti tofauti, Sheikh Ali Ashatiri, Sheikh Ali bin Muhammad Al-Maawi, Sheikh Abubakar bin Ali Al-Maawi na mashehe wengine wa Amu hapa, akasoma kwa wao. Somo alipokuwa ilikuwa hakuna elimu hapo, la, elimu ilikuwepo, tena elimu yenye mapokezi ya sana. Watu walikuwa wakienda Maka, wakitoka Amu wakienda Maka kusoma. Maarufu ni Sheikh Dahlani aliyetunga kitabu cha Sharh ya Badr Jurumish Dahlani. Watu wakienda mpaka Maka na Madina kusoma, kisha wakirudi zao Amu. Alhabib Saleh akasoma kwa masheikh wa Amu. Kuitolea kwake ni kule kuitolea kuwa kuieleza hii elimu. Hali ilipokuwa ni kuwa ilikuwa watu wakisomeshwa baadhi tu, mtu akiwa na vijana zake akitaua baadhi ya vijana zake akiwasomesha. Ilikuwa elimu si kwa yoyote. Lakini Alhabib Saleh bin Ali Jamalullail alipofika kuwa na yeye ni msomi wa kuhesabika katika wasomi wa Amu, basi akaifungua majani ya elimu kwa kila mtu. Lakini tutanabahi kuwa hakuyafanya yote haya kwa sababu na yeye ataka cheo au kwa sababu na yeye ataka kutambulikana. Alikuwa ni mtu mwenye tawadhu ya kiasi kikubwa sana, na huko kutambulikana na kutukuzwa ndio alikuwa ni jambo halitaki. Kisa maarufu ambao litatilia mkazo maneno haya ni kuwa pindi alipokuwa kwenye umri wake wa uzee, ikawa hawezi tena kwenda kuswali msikiti wa Juma. Ilipofika siku ya Idi, watu wote kwenda kuswali msikiti wa Juma, ndio ulikuwa msikiti mkubwa wa kuswaliwa Idi na Juma. Yeye akawaomba ruhusa wasimamizi wa msikiti kule, kwa mimi siwezi tena kuya kuswali Idi, naomba mnipe ruhusa nianzishe swala ya Idi kwenye msikiti wangu wa Riyadh, lakini munietee kijana chenu ndo awe ni khatibu na ataswalisha hiyo swala ya Idi.
Angalia hapa, jambo la kuzingatiwa zaidi ni kuwa lau kama ni mtu apenda ukubwa na kujulikanwa, basi asingeomba kamwe ya ruhusa, na lau kama angeomba ruhusa, basi asingewambia kuwa nieteni kijana chenu ndio ni khatibu na imamu katika msikiti wangu wa Riyadh. Lakini ni kuwa aomba ile ruhusa ni ya dhati, kuwa hataki kuwa kama ile misemo kuwa khalif tora, kuwa khalifu upate kujulikanwa. Angekhalifu tunangepata kujulikana, lakini kwa hataki jambo hilo, ndo akaitwa Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi. Ndo Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi alipokuja hapa akawa ni khatibu wa Idi, kisha akasoma kwa Al-Habib Saleh. Kuketi naye yule Al-Habib Saleh akamuyua namna gani Al-Habib Saleh alikuwa ni mwanachuoni na alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri kiasi gani. Akamtungia kasida tofauti tofauti za kumsifu Sheikh lake Al-Habib Saleh, na alipokufa ndo akamtungia hizi mirthati hii ambayo tumeisoma, ambayo inasomwa na wanafunzi hao wawili. Hii mirthati imetungwa na wao Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi. Kwa hivyo funzo ambalo naomba wanafunzi watani wangu tutoke nalo siku ya leo ni kuwa tuitolee katika dini, na baada ya kuitolea, lengo la kuitolea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitolee ili tupate sifa, ili tupate kujulikanwa, ili tupate na sisi kuhesabika kuwa ni wanazuoni. Kuitolea ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ukalifanya kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, basi utakuwa minal faizin. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinua na atakuweka ile nafasi unayostahili.